Mimi binafsi nataka kuchangia kwenye masuala mazima ya mitaala yetu ambayo tunayo. Mitaala yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ni mzigo kwa vijana wetu. Mitaala hii imekuwa wakati mwingine tunazalisha vijana ambao hawawezi kujiajiri wenyewe. Tutengeneze mitaala ambayo itaweza kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mdogo, mtoto wa darasa la kwanza mpaka darasa la saba anakuwa na masomo mengi mpaka 11, 12. Madaftari yale anakuwa nayo mengi sana, anasoma sayansi kilimo, sayansi kimu, sijui uraia, sijui historia, hisabati, a lot of. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mengine anayoyasoma mtoto huyu tunamrundikia vitu vingi ambavyo havina ulazima kwa muda, kwa umri wake. Tufike mahala mitaala yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tuichambue na tuwape vijana masomo machache, ikiwezekana masomo minimum yawe angalau matano au sita, hata manne tu inatosha. Hakuna ulazima wa kubebesha mzigo mkubwa mtoto wetu mdogo asome vitu vingi. Tufanye kuwepo na option. Lazima mtoto aanze kuchagua kusoma akiwa level ya chini. Tumeweza kuona, tunazunguka duniani, tunaona wenzetu, mtoto unamkutana kule, hata ukiwauliza Tanzania iko wapi hawaijui, ukimuuliza sijui wapi hawaelewi vitu vingi, lakini mtoto wetu mdogo unamfundisha vitu vingi, ajue Marekani, ajue sijui China, ajue sijui South Africa, ajue sijui tulitoka wapi. A lot of things tunawapa vijana wetu. Tupunguze hivi vitu kwa vijana wetu, tuwape vitu vichache ambavyo vinaweza kuwafanya kuwakomboa. Mheshimiwa, naweza nikakupa mfano mdogo tu kwenye mitaala yetu. Leo tuna mitaala tunamfundisha mtoto wetu, tulianza sisi kuwa masokwe, sokwe lile likabadilika, baadaye likaja kuwa binadamu. Hivi kweli kweli kwa elimu ya sasa hivi sokwe huyu anabadilika anakuwa binadamu? Wanasayansi wetu watusaidie. Mbona hatuoni continuation ya masokwe kuwa binadamu? Profesa tusaidie, wanasayansi watusaidie, continuation ya masokwe kuwa binadamu, mbona hatuoni? Lakini bado tunamlazimisha mtoto asome kwamba tulikuwa sokwe, tulikuwa sokwe. Humu wote sisi tuna dini zetu, humu wote kuna Waislamu na Wakristo, humu wote kwenye vitabu vyetu hatuoni sehemu imeandikwa sokwe tumeanzia tukawa binadamu. Wote humu au wenzetu tunaelewa vipi? Mimi sielewi. Mtoto alikuwa sokwe, tumeanza kuwa sokwe, tukabadilika sokwe likawa baada ya mamilioni ya miaka hivi. Hatuna sokwe leo waliofikisha miaka mamilioni wakabadilika wakaja kuwa binadamu. Kama tu kwa sababu tumefanana na sokwe, basi tulikuanzia kuwa sokwe kweli? Basi kama ni hivyo tuseme muda mrefu simba alianza kutoka kuwa mbwa, manake mbwa anafanana na simba. Ndivyo hivyo, baada ya miaka mingi mbwa akabadilika kuwa nani? Kuwa simba. Tuandike hivyo kwenye vitabu vyetu. Baada ya hivyo tuseme mbuzi baada ya miaka mingi anabadilika na kuwa ng'ombe, kwa sababu wanafanana.
Taarifa.
Mheshimiwa,
Taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru sana kunipa fursa hii. Naomba tu kumpa taarifa mzungumzaji kwamba ndio maana wanafunzi wetu au watoto wetu hawawezi kusoma somo la historia kwa sababu wanaamini moja kwa moja kwamba ni uongo. Wakifika kanisani wanaambiwa wao wameumbwa na Mungu, lakini wakienda kwenye madarasa wanaambiwa kwamba mwanadamu anatokana na sokwe. Kwa hiyo hawawezi kusoma kwa sababu wanaona historia ni uongo. Asante sana.
Mheshimiwa Gulamali, taarifa.
Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani tukawa na mitaala ya aina hii alafu kataka watoto watoke wawe competence. Haiwezekani. Hii ni mitaala ambayo inatakiwa tuiboreshe, na hii hadithi ya kuwa tulitoka sokwe tukawa binadamu tupeleke hivi sehemu ya masomo ya hata vile vitabu vya hadithi kama vile vitabu vya Alfu Olela Olela, vitabu vya Abunuwasi vikawemo na hizo story kwamba tulianzia huko, lakini sio kumfanya mtoto aamini.
Taarifa.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa mchangiaji taarifa kwamba hawa masokwe ambao walikuwa wakibadilika kuwa watu kwa sasa tunaona hawabadiliki. Sasa sijui kwa nini.
Napokea Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli na tunaona sasa hivi binadamu tunazaliwa, tunakuwa, tunafariki. Masokwe yanazaliwa, Yanakuwa yanakufa. Sasa mbona hayabadiliki haya kuja kuwa binadamu? Na tunawapa watoto wetu wasome, wanakalili, wanapoteza muda mrefu kusoma hizi hadithi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunawapoteza vijana wetu kwa mifumo ya elimu ya aina hii. Tupunguze, tuweke vitu vya msingi kwenye elimu yetu. Watoto wetu hata kama ni masomo matatu, aanze kuanzia darasa la kwanza, ikifika la nne anachagua vitu vya kwenda. Masomo haya ya ujuzi, mtoto aanze kusoma kuanzia darasa la nne, anamaliza darasa la saba anajua kitu. Akienda form 1 mpaka form 4 amebobea kwenye ujuzi. Lakini leo vijana wetu wanafika form 6 hajui chochote, hajui chochote. Anaenda chuo kikuu ana miaka 27 anamaliza, haelewi, anasubiri kuajiriwa. Wataajiriwa wangapi? Lazima tutengeneze vijana wa kujiajiri wenyewe. Ili watuweze kupata wa kujiajiri wenyewe, lazima tuwape ujuzi wakiwa bado vijana wadogo, darasa la 4, darasa la 5, darasa la 6. Akimaliza la 7 amekomaa, akiingia form 1 anaendelea kukomaa zaidi. Na wasome vijana hao, wachague masomo yasiyopungua matatu. Unamrundikia historia, asome sayansi, asome hesabu, unapataje vijana competence? Haiwezekani. Ni lazima hata walimu, lazima tuwe na walimu ambao wako competence, wakiwa wamebobea kwenye masomo hata moja tu. Kuna lazima gani mwalimu awe lazima awe competence masomo matatu? Haiwezekani. Lazima tutengeneze utaratibu wa kuwafanya vijana wetu wawe wabobezi, wabobee kwenye masomo wanayosoma. Tutapata mafundi, tutabadilika, tutapata taifa la teknolojia, tutapata. Na sasa hivi dunia imebadilika, Mheshimiwa Naibu Spika, mambo yote siku hizi kwenye mtandao. Hizi hadithi za tulikuwa masokwe manani, soma tu kwenye mtandao, soma kwenye simu, kwenye laptops, kwenye nini, inatosha. Lakini sio kumpoteza kijana wetu muda mrefu anasoma vitu ambavyo haviji kumsaidia. Tumeona profesa mmekabidhiwa wizara hii, tunataka tuone mabadiliko makubwa kwenye mitaala ya elimu, vijana wapate ujuzi wa kuja kuwasaidia wao ili kuweza kuboresha maisha yao, kwa sababu tunasoma wote tupate hela. Hamna anayesoma hapa aje akose hela, hakuna. Na hata mzazi anapomsomesha mtoto wake anaamini kesho atapata pesa. Bila hicho kitu haieleweki. Mtu asome miaka mpaka 27 halafu tena arudi nyumbani ameuza ng'ombe, ameuza nini, amefilisika, na mtoto naye akashiriki kumfilisi, halafu mwisho wa siku umeanza kusema ajira, ajira, wataajiriwa wangapi? Hiyo serikali ya kuajiri wote wapo. Mheshimiwa, naunga mkono hoja. Asante sana.